Mimi nimeamua ile Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6 2027 tunafanya Madaraka Day hapa Nakuru Afraha Stadium. Ndio, tunaelewana bwana? Na nimesema hii barabara ikamilike, mimi nitatumia kutoka Nairobi ikiwa imekamilika, tukiwa tumefungua. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nilikuwa Nakuru, si tumepanga maneno ya matibabu? Si masoko inajengwa Nakuru? Si hostels inajengwa Nakuru? Si maneno ya affordable housing inajengwa Nakuru? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye hana mpango ya barabara, hajui stima, hajui matibabu, hajui affordable housing, hajui barabara, hajui chochote, ati anataka tumpatie azungushe nchi yetu na fitina na ukora na ukabila na chuki. Hiyo itawezekana kweli? Si hao watu wanatubeba ufala ama namna gani? Na mimi nishawaambia tayari wajipange vizuri. Kama maneno yao ni hiyo ya one time Kasongo na nini, tutawanyorosha asubuhi na mapema. Wacha mchezo. Wakenya wamechanuka bwana, ama namna gani? Ama mnasemaje? Si ndio? Sasa niwaulize, mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana maono, huyo ni mtu ya kufanya mjadala na yeye? Huyo ni mtu ya kushirikiana na yeye? Hajui kupanga barabara, hajui kupanga chochote, fitina, ukabila, chuki, migawanyiko, ati ndio biashara yao. One time Kasongo sijui nini. Sasa mimi nataka niwaeleze watu wa Rongai, tumekubaliana? Mnasema tutatembea pamoja? Wale majamaa mtakubali wakuja wasumbue nyinyi? Wale majamaa agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono hawana, hata akili. Sasa mimi nawauliza, ala, kumbe mnawajua? Ati kumbe mnawajua wale jamaa wale wa ukabila na chuki na migawanyiko na fitina na propaganda, wale ati mumesema agenda, ati na sera, ati na maono, ati na agenda na akili. Je? Salala, mambo kimeumana. Si mnajua hapo Naivasha na Gilgil ndio uwanga na matatizo mengi. Kutoka Naivasha mpaka hapa Nakuru, sisi tutajengea nyinyi barabara ya leni 6. Nyinyi mnanielewa? Alafu hii ingine sasa kutoka Nakuru hapo tutaweka viaduct. Wale watu ambao wanapita Nakuru watapita barabara ya gorofa. Wale wengine watapita barabara ya kwenda chini. Kwani iko makosa tukijenga barabara ya gorofa? Kwani iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Alafu hapa tutaweka sasa leni 4 kutoka hapo mpaka ifike pale Mau Summit. Nyinyi mnanielewa? Na leo vile vile tunatangaza tena kandarasi ya feasibility study, kwa sababu hatutaki hiyo barabara ikwame hapo Mau Summit. Kutoka Mau Summit kufikia mwisho wa next year tunakuja kusukuma kutoka hapo leni 4 ingine iende Kericho, iende Kisumu, iende Malaba. Tuweke leni ingine kutoka hapo Mau Summit iende Eldoret, iende Bungoma, iende Malaba. Nyinyi mnanielewa? Hii barabara ni ya muhimu sana. Itatusaidia kuendesha biashara, itatusaidia kuzalisha uchumi. Nyinyi mnajua hii barabara inaunganisha Kenya na Uganda na South Sudan na Burundi na Rwanda mpaka kule DRC. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba hii barabara ambayo imepangiwa miaka karibu 20, Watu wa World Bank walimaliza feasibility study miaka 10 iliyopita, lakini haikupata nafasi ya kujengwa. Mimi nimesema juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, hii barabara tunamaliza ndani ya mwaka moja na nusu. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Si ndio bwana? Hii kazi ya Kenya imechelewa siku mingi. Na ndio nimesema hii barabara tutaweka contractors wawili na tutaanza kujenga kwa sehemu 5. Kuna contractor mmoja anaanzia kule Rironi, kuna mwingine ako katikati, kuna mwingine atakuwa Naivasha, kuna mwingine atakuwa Gilgil, kuna mwingine atakuwa Nakuru, mwingine atakuja kuanzisha hapo Mau Summit, itembee namna hii. Ndio tumalize hii barabara in the shortest time possible.
Market. Na ninataka kuunga mkono viongozi ameongea mbele yangu. Niseme asante sana Rais, tuko pamoja na wewe, Mungu akubariki. Tunasemaje kwa rais? Tunasemaje kwa rais? Hebu tuone hiyo two term, two term, two term, two term, two term. Na Mungu awabariki sana. Awabariki.
Tunataka kushukuru kwa hiyo barabara umesema kutoka Njoro kwenda kutoka Ngata Gate kwenda Njoro. Tunashukuru sana, Your Excellency. Number 3, tunataka kushukuru tuko na affordable housing next kwa hiyo barabara unazindua, tumepewa nyumba 500 na ya police tumeomba nyumba 60. Na ningetangaza leo, Your Excellency, kwa sababu pengine ulisahau kidogo, tuko na soko kubwa hapa Salgaa ambaye kwa hiyo package ya affordable housing imewekwa soko ya Salgaa. Kwa hivyo asante sana, Your Excellency. Ya mwisho, wasee ya sehemu hii wameniomba ya kwamba wako na shamba hapa town eka 5, wanataka primary school, Your Excellency. Na wameniambia leo rais ya kwanza kufika Salgaa ni wewe. Nasikia Museveni alisimama peke yake hapa akipita, lakini ya kwanza ni wewe. Kwa hivyo hiyo shule iko hapa ndani ya eka 5, jameni. Si niambie rais anisaidie hata na 20 million tuanzishe hiyo shule mara moja. Si Mungu akubariki sana, Your Excellency. Thank you very much.
Your Excellency the President, karibu Salgaa. Your Excellency, mimi ni mtu ya mkono yako pale kwa bunge. Nikisikia mtu anaongea mbaya naweka ngumi, anaenda kutibiwa na SHA. Ya mwisho, Your Excellency, Governor amekuomba maneno mingi. Tuko na shida ya street light, Your Excellency. Kama unaweza tusaidia tuwekewe street light hapa yote. Karibu tena, Your Excellency.
Afya tunataka iwe ni haki ya kila Mkenya, na ndio tumeweka universal health coverage. Tunataka kila mwananchi, uwe na pesa usiwe na pesa, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na uwezo ama huna uwezo, serikali ya Kenya tunataka igharamie mambo yote ya matibabu, malipo yote ya matibabu ya kila Mkenya. Hatutaki Mkenya auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ama auze mali yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali italipwa na gharama hiyo italipwa na serikali ya Kenya kupitia bima ya afya na mambo ya SHA. Mimi nawauliza bwana, si nyinyi, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Salgaa, si watu wamekuwa wakiuza ng'ombe zao kulipia gharama ya hospitali? Si watu walikuwa wanauza mashamba kulipa gharama ya hospitali? Si tulikuwa tunahangaika na harambee kulipa gharama ya hospitali? Mimi nimesema wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha kwa SHA. Wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA? Nione kwa mkono. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Na nyinyi ambao hamjajiandikisha mnangoja nani? Mnangoja Yesu arudi ama mnangoja nani afanye? Mimi nawaomba wananchi, wewe mwananchi wa kawaida, kila mwananchi wa Kenya, jiandikishe kwa SHA. Utatusaidia kwa sababu ukijiandikisha tutajua dawa kiasi gani inahitajika, tutajua madaktari wangapi wanahitajika, tutajua equipment ya matibabu hospitalini kiasi gani inahitajika. Ndio tuwe na mpango maalum kuhakikisha hakuna Mkenya anahangaika na malipo ya hospitali. Sisi wote tujumuike tuhakikishe ya kwamba serikali ya Kenya inaweza kugharamia mambo ya matibabu ya Wakenya wote.
Wapi two terms za Rais William Ruto? Wapi two terms za rais wetu? Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Karibu sana kuweza kuzindua rasmi barabara yetu hii ya kutoka hapa Ngata Roret kwenda Njoro. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais baada ya kuzindua rasmi barabara yetu hiyo kutoka hapa Ngata Roret kwenda Njoro. Makofi wananchi watukufu baada ya Mheshimiwa Rais kufungua rasmi. Wana wapi makofi ya Mheshimiwa Daktari William Ruto tunapoanzisha rasmi barabara yetu ya siku ya leo. Asanti sana kwa ajili ya utendakazi wako Mheshimiwa Rais. Baada ya miezi chache tutafika hapa na kuweza kuifungua. Tuendelee kumpongeza Rais kwa
Na dawa ya deni